Sasa Daudi wakati anaenda kupigana na Goliati, silaha aliyotumia mnaikumbuka? Ilikuwa inaitwaje? Kombeo. Unajua hamna silaha dhaifu kama kombeo kwenye uwanja wa vita. Yaani kombeo hata kulenga shabaha ile ni ngumu sana. Lakini nikagundua Daudi ujasiri aliokuwa nao, huwezi ukaenda kupigana vita na kombeo. Tembelea gala yoyote ya serikali ya kijeshi au twende kule jeshini kama tutakuta kombeo. Hauwezi ukakuta kombeo kule jeshini. Hauwezi ukakutembea ukute mawe matano malaini wameweka eti akiba yanalindwa au ni kwa ajili ya vita. Tukisema tunapigana leo na nchi fulani au tunapigana na watu fulani, tunapigana na kombeo. Hakuna hata jambazi mwenye ufunuo wa kombeo. Ila Daudi alikuwa na ufunuo wa kombeo. Nikajiuliza sasa Daudi ilikuwaje? Kwa sababu mimi naamini kweli, mtumishi wa Mungu tuache utani. Ni kweli Goliath alikuwa mkubwa kwamba Daudi hatakosa pa kupiga, lakini sio kwa kombeo. Kombeo unaweza kukosa pa kupiga. Maana unaweza ukarusha ukazani umeelekeza hivi, kumbe nimepaa juu. Nikagundua Daudi alikuwa na Zaburi 144 mstari wa kwanza. Biblia inasema Bwana anafundisha mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Maana yake mikono ya Daudi ilikuwa imeelekezwa. Kombeo kabla hujarusha lazima uzungushe zungushe. Mikono ya Daudi ilikuwa imeelekezwa, ukizungusha namna hii, Goliath unampata. Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu. Ufunuo wa mtu. Anifundishaye mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Na ndio maana ile silaha ikumkosa.